Habari ndugu mtazamaji na msikilizaji, ni mimi wenu mtangazaji Cosmas Komba, tena katika chaneli yako pendwa ya Lord King TV. Katika stori za hapa na pale siku ya leo ni kwamba mtuhumiwa wa kesi ya mauaji Kefas Asman atoroka na kuingia mtahani, ikiwa anatafutwa kwa juhudi zote na jeshi la polisi popote alipo, ikiwemo na Afande Kidevu mwenyewe. Na imetangazwa kuwa endapo mtu yoyote atakayemuona Kenneth Asman popote pale alipo asisite kuwasiliana na jeshi la polisi lililopo karibu naye. Dau nono limetangazwa kwa ambaye atakayemuona. Na hiyo ilikuwa ni moja kati ambayo yamejiri katika siku hii ya leo katika habari tulizozichambua. Na pia inashauri kuwa vijana wote tuliopo mtaani tujiepushe sana katika vitendo vya uhalifu, bali tujikite zaidi katika kufanya kazi za ujasiriamali ndogo ndogo ili kusudi tusijihusishe katika shughuli za uhalifu. Maana uhuru tulionao sasa tusiutumie vibaya. Ndugu zanguni kwa kunisikiliza na kupokea ushauri katika hilo ambalo limezungumziwa. Naam, ni mimi wenu mwandishi Cosmas Komba nikiripoti hapa katika ya Lord King TV. Ni mimi wenu mwandishi Cosmas Komba nikiripoti katika eneo liitwalo Isanga, soko lenye mambo madogo madogo. Asanteni ndugu zanguni.